Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, amesema wizara hiyo itaendelea kushirikiana na Wizara ya Michezo katika kufikia dhamira ya serikali kwa kutoa vipaji katika majeshi ili kushiriki michuano ya kimataifa ikiwemo Kombe la Dunia. Bashungwa amesema hayo mjini Morogoro wakati akipokea vikombe 10 vya ushindi vilivyotwaliwa na timu ya michezo ya shirika la Mzinga na Lumikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ katika michuano mbalimbali ya mwaka huu 2022 ikiwemo SHIMUTA na kuibuka washindi wa jumla, ambapo amesema kuwa kuna kila haja ya serikali kutupia jicho la pekee kwenye majeshi katika kukuzaji vipaji vya michezo ambao wamedhamiria kuitangaza nchi kimataifa kupitia sekta hiyo.
Lakini vile vile niwahakikishie serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ana maono makubwa na shirika la Mzinga. Yapo maelekezo mahususi ametupatia wizara kuhakikisha shirika la Mzinga linakuwa ni shirika ambalo ni iconic katika mkakati wa serikali wa kujenga defense industry. Dhamira na malengo ya rais wetu na vision aliyonayo kwa shirika la Mzinga, kwanza kwa program na mikakati inawahakikishia kwamba nyinyi mtaendelea kuwa na ajira za kudumu kwa sababu shirika la Mzinga lipo kizazi hiki na vizazi vijavyo. Lakini pili, kwa sababu mikakati inaenda kuimarisha shirika la Mzinga, ina maana hata mazingira haya ambayo tunasema wezeshi, ina maana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, kwa mikakati ambayo ameelekeza wizara tuitekeleze katika kuimarisha shirika la Mzinga, litatuhakikishia pia kuweza kutekeleza yale ambayo tumesema tutafanya ili kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya kazi, lakini pia kuendeleza vipaji vyenu. Jambo ambalo tumelishuhudia hapa, mimi nishakuwa waziri wa michezo, vipaji vingi tunavitoa kwenye majeshi yetu, iwe riadha, iwe bondia, pamoja na kwamba mtukazi hakutoka jeshini, lakini vipaji vingi vinatoka kwenye majeshi yetu, na nyinyi muendelea kudhihirisha hilo. Lipo baraza la michezo majeshini. Mimi nikiwa waziri tushawahi kukaa na ngome na michezo ya majeshi, tuliwaunganisha na BMT ili kukaa na kuangalia namna ambavyo majeshi yetu yanaweza kuwa yanaandikisha vijana kwa kutambua vipaji vyao vinanolewa kwenye majeshi, lakini pia wanaenda kupeperusha bendera ya taifa kwenye michezo ya kimataifa. Kwa jambo hilo sikujua kama itafika mahali nitakuja huku. Kwa jambo hilo tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Michezo ili kuona namna ambavyo kimkakati majeshi yetu yanaweza yakashirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuendelea kutambua vipaji vya vijana, kuviendeleza ndani ya majeshi yetu, ili kupitia majeshi yetu tuendelee kutangaza taifa letu, tuendelee kupeperusha bendera ya taifa kimataifa.
Kama mlivyoona leo ilikuwa ni siku maalum kwetu kwa wanamichezo wa Mzinga kwa kushiriki mashindano ya SHIMUTA na kupata ushindi mkubwa. Kama mlivyoona tumekuwa ni washindi wa jumla kwa michezo yote, tumekuwa ni washindi wa kwanza. Sasa kwa misingi hiyo tumekuwa na vikombe 10 katika michezo yote. Hicho ndicho kilichopelekea mpaka tukawa washindi wa jumla katika michezo hii, na mkuu wetu Mheshimiwa GOC General Hamisi akaona si vema ushindi ukaishia hapa, akaamua kufikisha ushindi huu kwa waziri na management nzima ya wizara, na ndio maana umeona leo imekuwa ni sherehe kwa ajili ya kusherehekea huo ushindi wa jumla tulioupata kule Tanga kwa ajili ya mashindano ya SHIMUTA. Kama Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu walivyosema kuwa wameona pale kuna ushindi ambao ni ushindi wa tatu, lakini wao hawajaridhika na vile vikombe tulivyopata vya ushindi wa tatu. Sisi kama michezo, kama sehemu ya michezo, tumepewa ni kama changamoto kwetu, na naahidi kabisa kuwa wachezaji wangu kwa jinsi ninavyowajua watalifanyia kazi.